Hiki ambacho kimetokea kwa sasa ulikitarajia ama ni upepo tu wa ghafla?
By the way, kwa dunia kufanya vizuri nilitarajia. Yaani sio muongo. Sababu tangu naiandaa nafikiri ni idea ambayo nilikuwa nayo muda mrefu sana. Nilikuwa nayo muda mrefu sana, nafikiri almost 2 years now. Oh, na nilijua kwamba siku nikija kuifanya italeta balaa. Mengine ni blessings za Mungu yanayozidi, lakini kuhusu kwamba itakuwa kali na itapokelewa nilijua. Sababu by the way mimi sio mgeni wa kazi kubwa. Nishafanya kazi nyingi ambazo zilifanya vizuri by the way. Kwa hiyo I know nikigusa hapa hapa audiences tunaenda.
Hakuna namna yote ambayo unafanyaga kufanya video zako ziende zaidi? Zile trending wewe unafanyaga nini hasa?
Na mimi ni kufanya kazi tu nzuri. Ndio maana unaona nimeshafanya project baadhi nyingine zilikuwa ziingii trending.
Ah. Eh.
So kwa hiyo nikifanya kazi ikienda trending si about kitu kikitrend. Na mwenyewe si unaona ina trend, kuna namna nyingine. Sijui labda kuna namna, lakini mimi ninavyojua namna ni kazi kitrend ndio inakuwa on trending. Yes, na ndio maana sio kila kazi pia inakuwa on trending.
Trending.
Yes.
Kuna majina mapya, kuna majina madogo ambayo kwa sasa ni makubwa. Namuona Amani, Church Boy, Sindika Kulanya hakuwa ni mkubwa hivyo kama alivyokuwa sasa hivi.
Yeah.
Namuona nani pale? Namuona Kathe, namuona Matilda.
Almost wote ni kina Manyanya, nafikiri ndio dunia imewatambulisha zaidi.
Ilikuwaje?
Yes, almost wote.
Manyanya kuwepo kicheche kipindi kile.
Lakini hakuwa hivyo. Yes. Hakuwa hivyo. Nafikiri dunia imefanya, nafikiri ambaye alikuwaga ameendaenda zamani ni Violet.
Violet, yeah.
Wengine wote wali kwenye familia walicheza kidogo kawaida. Nafikiri dunia ndio kama hata ukimuuliza Manyanya sasa hivi anaweza kukwambia dunia ndio kazi yangu kubwa ya kwanza ambayo hata amecheza main, amecheza nini. Yes.
Kuna namna vote ambavyo una return some respect to you ambao umewafanya wewe pale.
Nafikiri ndio maana tunafanya kazi. Unajua hizi kazi zetu is about appreciation. Yes, wao wana play part kubwa, lakini na mimi pia na play part kubwa kuanzia kwa ideas, direction and everything, kusimamia maisha yao in and out. Yes. Kwa hiyo tunaishi as a family na sisi mimi naheshimu sana love. Mimi kwangu sio mtu kitu sana, tukiwa tuna love, tunaheshimiana kila mtu kwa nafasi yake basi.
Hao wasanii kuna namna fulani imekuwa kama ni watu wa kukua na mbawa hivi wanapaa mara baada ya kuweza kupata jina kihivyo. Kuna majina mengi.
Yeah.
Hapa nahisi unajua unamzungumzia nani? Watu wanakuja kama hivi hawana majina, mwisho wa siku wanaruka, tusifiche kama kicheche tuseme hivyo.
Yeah.
Alikuwa ni mtu ambaye wewe ulikaa naye, alikuwa mtu wa kawaida, lakini sasa hivi baada ya kujiona kwamba naweza nikasimama, watu wakanikimbilia, anaruka. Umejiandaje kwa hao wengine hawa?
Bichwa Production ni kama ni taasisi. Kama unavyoongelea timu ya Yanga, timu ya Simba, lazima wachezaji waingie na wanatoka. Sio vizuri. Kwa hiyo ni normal thing kabisa kwa sababu it's a business. Siwezi kusema nitamng'ang'ania mtu muda wote. No. Na hii si kama kawaida, hata Diamond wasanii wanatoka. Ile ni label, sio kama mimi ni mzazi, sijamzaa yoyote.
Ila umejiandaa kwa hilo?
Of course yes, yani usipojiandaa hiyo
Mathalani pia Manyanya anaondoka bwana.
manake wewe sio mfanyabiashara. Na ndio maana mimi sijai potea kwa sababu msanii ametoka. Bro, mimi nimeanza kufanya kazi na mwanangu Asma. Ndio mtu wa kwanza naingia naye kwenye industry.
Hivi yuko wapi?
Yupo shule tu zinambana. Ngoja nikafanya kazi, mtu wa pili nafanya naye kazi ni Chesco Msafi.
Chess kumshua. Big yule.
Yes, yule big big. Mtu wa tatu mimi nakuja kufanya naye kazi, kidogo tulifanya kazi Clam before. Muda huo Clam nafanya naye kazi ndio namuita nani Bailam, ndio wasanii wangu wa kwanza kwanza Bailam Violet. Sio Bailam alitoka. After Bailam nimechana na Clam pia, muda huo tulikuwa tunafanya tu kama collab, sikuwahi kummanage by the way Clam. Tufanya kama collab ndio nikamchukua Kicheche. Nikafanya naye kazi. Ametoka Kicheche wamekuja wakina Manyanya. Kwa hiyo ukiangalia mimi nina series ya wasanii wengi hao YouTube ambao wamepita mikononi mwangu and bado niko pale kwa sababu by the way mimi naamini kwenye talent, story kali.
Umekuwa kama daraja hivi.
Mashabiki hawataki mtu shehe. Mashabiki wanataka kitu kizuri. Ukiamini kwenye identity ya mtu, identity inatengenezwa. Hakuna mtu amezaliwa na ustaa. Umeelewa vizuri? Kwa mimi hata leo naweza huwa nawaambia hata wasanii wangu, hata sasa hivi mnaweza wote mkawa hamfanyi, nikaanzisha project mpya na watu wapya. Kama ni kali wataenda na watakuwa mastaa. Kwa sababu kwani ustaa unatengeneza?
Sure.
Diamond alizaliwa kwa Diamond vile?
Hapana.
No, alionyesha talent yake, ndio maana wako wengi. Na uzuri wa sanaa hauna mipaka kwamba eti tushawajua hawa 10 ndio hao hao. Hata kesho nikisema naleta mwingine anakuja kama kitu ni kizuri.
Umezungumzia swala la watu wapya. Kuna kichwa kipya pale Maina. Umekuwa ni mtu ambaye unapokea watu ambao labda hawajaenda kihivyo.
Yes.
Simu binafsi napata simu nyingi sana, watu wanasema niunganishe bwana na mimi kwa basi manifanye kwenye dunia. Hebu tuambie watu unafanyaje kuchukua watu wapya ili mradi na mimi sasa nitolee hizi kero.
By the way, wengi wana request. Kitokea bahati yako, unajua request ni nyingi by the way, lakini kitokea mimi naangalia sana sana talent. Ukiwa na talent tunafanya kazi. Na nikiona pia hii sehemu wewe una fit. Na ndio maana mimi Na watu wengi ambao unaweza kuona nimefanya nao kazi sasa hivi, lakini inawezekana request zao zilikuwa hata 2 years before. Ila mpaka nione kabisa hapa nikikuweka kweli utaenda. Mimi sipendagi kufanya tu ili mradi. Kwa hiyo nikisema leo namchukua mtu, basi kweli Mungu anasaidia tunaenda. That is.
Sawa. Kuna time ambayo nilikutafuta sana nilikukosa. By the way, ni mtu ambaye upendi kamera kama ulivyosema. Upendi kuhojiwa na maswali mengi ambayo watu tumekuwa tukijiuliza, mashabiki wamekuwa wakijiuliza, wanatamani kwamba leo tuyazungumze, sababu sijui kama nitakupata wapi. Najua jinsi gani ambavyo unatukwepa kwepa.
Wow.
Tumzungumzie Kicheche, mmoja kati ya watu ambao wamepitia kwenye mikono yako.
Yeah.
Aliyekuwa kwako, akaondoka, baadaye akarudi kwenye yeye mwenyewe kujitegemea.
Yeah.
Swali langu ni dogo tu, aliondoka kwa baraka zako, kwa sababu alivyokuwa mwenyewe alikuwa na tamthilia yake, baadaye sasa naona amerudi.
Yeah.
Aliondoka kwa baraka zako ama ni kalana fulani hivi ulimpa, ndio maana mpaka sasa anayumba yumba hivi?
Kicheche mimi ni mdogo wangu. Anyway, as family, hata nikisema tu simu yangu iko mbali pale, hata nikuonyesha simu yangu nafikiri leo mchana tumetoka kuwasiliana. Wallahi Mwenyezi Mungu wala siongopi. Hatukuwahi kugombana by the way. Kicheche mimi kwangu alikuwa na mkataba wa kitaka kuondoka 50 million, lakini hatujafanya huo mkataba nani?
50 milioni alipe.
Of course yes, ilikuwa si biashara.
Sure.
Lakini tulipoona kwamba for this time unaweza umeshakuwa uachie nafasi nyingine, nikamwachia freely kabisa. Wala hakuna tatizo, na mpaka kesho tunawasiliana. Akizingua kama kuna kitu akikosa nitamwambia mdogo wangu. Na bado akitaka kuna muda ananipigia, bro, kuna hiki na hiki, vipi tufanyeje hapa? Na mimi nikitaka ideas naweza nikampigia, oya, tunafanyaje hapa? Tuna share ideas. Hata kipindi fulani alivyokaa kimya, mimi ndo nilikuwa nampigia simu hata mkitaka mmuulize. Kicheche, mbona hutoi kazi? Shida nini? Ah, kuna kitu fanya bana, watu wanakusema sema na nini, so fresh, wakati mimi najua sio hivyo. Naelewa vizuri. Kwa tunaendelea kushirikiana na usishangae hata any time tukafanya kazi tena.
Kuna uwezekano wa kurudi tena kwako?
Not kurudi. Unajua kinachotokea ni nini? Kicheche alikuwa under Bicho Production. Sio tunaelewa vizuri. Lakini baadaye tukaona kwamba ameshakuwa na uwezo na kusaidia watu wengine. Kwa sababu hapa Bicho Production kuna wasanii kibao. Ukifika kambini pale kuna watu zaidi ya 50 hata huwajui wengine. Bado nawapika na tutawatoa. Kwa hiyo huwezi ukang'ang'ania, hata Manyanya anaweza kakaa baada ya muda fulani naye kakua naenda, atafuta mtu mwingine, wakina Violet wakikuwa wanaenda, tafuta watu wengine tu hivyo.
Sasa inakuwaje alikuwa na kazi yake inaitwa Malaika kwenye channel yake, baadaye tena kaachana nayo, amerudi kwenye YouTube nyingine na zaidi watu 500,000 hivi. Anasuasua. Yaani kuna namna fulani ambavyo amemisi, yani amekosea masharti kwako, wewe ndiye mtu ambaye ulimtengeneza ama nini inakuwa hivi?
No. Yaani unajua kutoka sehemu maana ni kama unaenda kuanza tena. Ukiwa na mikakati mipya, watu wapya na nini, kwa hiyo lazima kuna vitu taratibu, atakaa kwenye mstari. Trust me. Tumpe muda tu, ila atakaa kwenye mstari tena vizuri. Ni sawa tu kwa sababu alibadilisha, unajua ni msanii yule alikuwa analelewa, kipaji kinalelewa. Kwa hiyo amekutana na watu wengine tena inabidi waingize mifumo yao mingine. Unaelewa vizuri? Yes, kwa hiyo ni kumpa tu muda na kaa poa. Trust me. Kicheche ni moja one of the talented person kwenye nchi. Huwezi kumchukulia poa hata dakika moja.
Waambie chochote basi washabiki ambao wanapenda kazi ya dunia.
Asanteni sana kwa mapokezi. By the way, endeleeni kuenjoy dunia. Tunapatikana Asma Film. Mwangalie kazi naomba nitoe tangazo. Kuna watu wanalalamika sana wanapata kazi nyingi ambazo sio za kwetu. Watu wengi wanadanganya danganya, sio episode ya 50 ngapi, episode ya 50 ngapi. Guys, angalia account ambayo imeposti kabla huja watch video. Account ya Asma Film ina subscribers 700,000 plus.
Kwa leo hiyo.
Ukiona ni under 700,000 plus subscribers, maana hiyo sio account yetu. Hizo ni fake account. Ni hilo tu. But thank you.
Shukrani sana.
Na hapo.